Mtazamaji, ni ajali ambayo ilitokea usiku wa kuamkia jana wanafunzi hao walipokuwa wakitoka kwenye ziara rasmi ya masomo kule Mombasa. Na basi tukiachana na hayo ni kwamba naibu wa rais William Ruto hii leo alizuru kaunti ya Makueni ambapo alisisitiza umuhimu wa ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee. Akizungumza katika eneo la Kwakathoka, naibu rais alisema kuwa serikali inapania kuhakikisha vijana nchini wanaelimika vilivyo. Matamshi yake hususan kuhusu vijana yaliungwa mkono na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana na vilevile seneta Mutula Kilonzo Jr.
Actually, there has to be a Marshall Plan for the youth of Kenya. And because you did the youth for KANU, you are now in a position, sir, to do a youth for Kenya.
The most powerful tool that we can use to change society is education. So we need safe spaces for our young people to get the empowerment through acquisition of knowledge in our education institutions. And therefore, it is important for us, as we talk to young people here and those who are in school, to tell them that the greatest empowerment ever any society, any country, any government can give to its young people is the empowerment of education.